Kwa humu ndani hata bado ana manufaa kwa Yanga.
Ehe.
Lakini mimi naangalia zaidi kimataifa.
Ndio. Mm.
Atawasaidia Yanga
Okay. Mm.
Atawasaidia Yanga,
Ndio.
au mbali ya lile goli na Mamelodi?
timu ambayo ina timu nadhani kwa sasa hivi Yanga Afrika wana malengo ya kufika mbali yani kwenye michuano ya kimataifa.
Mm. Mm.
Mimi kwa humu ndani sina wasiwasi. Kwa humu ndani atakiwasha na
Ndani humu.
Mm.
atafanya kila anachohitajika kufanya atakifanya, lakini naangalia kimataifa.
Mm. Yaani wewe umuone kimataifa akifanya vizuri akiwa na Young Africa, Stephane Aziz Ki.
Sasa
Swala la kurudi hilo ni
Mm.
kocha
ishu nyingine, manake kama labda sehemu haina usalama, lakini tumemwona Msuva yuko Iraq
Mm.
anakiwasha,
anakiwasha.
Mm.
Kibu Denis naye yuko Libya, yuko Libya.
yupo Libya na nadhani juzi si kaongeza mkataba,
Mm. Ah, kaongeza mkataba.
Sasa sijajua kwa Aziz Ki
nadhani juzi kaongeza mkataba.
Mm.
labda Libya kuna kitu gani kinachoendelea.
Mm.
Lakini Aziz Ki mimi naheshimu uwezo wake, ni mchezaji mzuri, lakini naiangalia Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Mm. Mm.
Kama kungekuwa kuna uwezekano hizi klabu zetu labda zingekuwa zinashiriki sasa kwenye michuano ya shirikisho, ili twende sasa na hao wachezaji type hiyo, tukishalichukua sana kombe la shirikisho yani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo twende tukashindane kwenye michuano ya klabu bingwa yani.
Libya wenyewe kubeba mtihani, lakini bado wana invest fedha nyingi kocha.
Manake ujue Saidi, Yanga Afrika na Simba ndo tunatarajia yani zikatuwakilishe michuano ya klabu bingwa, sio shirikisho, klabu bingwa.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani tumeona hapa juzi yani mechi zilizopita.
Lakini Aziz Ki ndio mchezaji wa klabu bingwa jamani. Aziz Ki hauoni kana kwamba ni mchezaji ambaye anastahili yani kwenye michuano kama hiyo, kwa sababu ukiangalia Aziz Ki ni nyota ambaye pia makocha mbalimbali wanamhitaji.
Alishakuwepo Makambo hapa na alikiwasha ile mbaya.
Heritier Makambo. Mm.
Akaondoka.
Mm.
Alivyorudi
Sasa huo mm.
Mbona Chama karudi na kauwasha kocha?
Mm.
Chama Tuisila Kisinda alirudi akauwasha.
Mm. Mm. Mm.
Labda tumsikize Machange hapa.
Unajua Stefan ni mchezaji mzuri sana na ana kila kitu ambacho timu bora inahitaji.
Mm.
Hatuwezi kubeza uwezo wake ambao alikuwa nao akaondoka.
Mm.
Sidhani kama kuna kipi ambacho nategemea Aziz Ki atakifanya tofauti na hicho. Wasiwasi wa kocha na uelewa kwamba anaweza asikupe kitu kimataifa, ndio,
Mm.
Yeah.
lakini haja prove uwezo wake kimataifa kweli akiwa na Yanga,
Msimu gani?
timu ambao amecheza akiwa Yanga tena ule msimu wa kwanza ambao alikuja ameprove.
Ame prove.
Mm.
Sasa hivi yuko wapi?
Wasiwasi yuko Libya, yuko Libya.
Alifunga goli ngapi Stefan kwenye kampeni za kimataifa za Yanga?
Kwani Aziz Ki ndo kaisaidia Yanga kuingia kwenye fainali ya shirikisho nadhani. Hamkumbuki kuna mechi moja alicheza kwa
Sasa hapana, no, finali ni issue nyingine. Maybe labda makundi. Fozi makundi aliamua yeye.
si ndiye sasa fainali sinaanzia chini huku.
Sasa final
Makundi aliamua yeye,
Mm.
makundi aliamua yeye.
kaenda na timu mpaka fainali.
Kumbuka Stefu kipindi cha Nabi alikuwa hana namba na msimu wake wa kwanza.
Mm.
Hata hiyo mechi ambayo kaja kuamua katokea benchi. Finali yenyewe ya kwanza. Hiyo tunaelewana? Mchezaji ambaye alikuwa ni key player aliyebeba timu Fiston Mayele, na alikuwa mfungaji bora. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumza kwamba nani aliyehusika kwenye kampeni hii kuifanya timu iwe pale, tunazungumzia performance ya mchezaji as individual na alichokifanya kwenye timu.
Mm.
Eleweke, hakucheza peke yake, ila ubora wake. Leo kuzungumzia kampeni ya Yanga kufika fainali na Usma, utarejea moment za Mayele anamkimbiza beki wa Marumo anaema juu juu hoi. Sawa eh?
Mm.
Huwezi kukumbuka moment ya Stephane Aziz Ki.
Mm.
Kuelekea kwenye fainali ya shirikisho. Utakumbuka tu dhidi ya Club Africain, si ndio?
Yaani Sawa.
Nisikilize basi. Hiyo ni mechi moja. Fisto, anza kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Monastiri. Sawa eh? Njoo dhidi ya TP Mazembe. Sawa eh? Kundi la Yanga lilikuwa lina TP, lilikuwa lina Monastiri, lilikuwa lina Bamako, Real Bamako kama niko sahihi. Sawa eh? Kwa hiyo angalia alichokifanya Fisto mechi zote hizo. Hapo ndo utajua umuhimu wa mchezaji. Steph msimu wa klabu bingwa na moment yake kubwa inayokumbukwa ni goli dhidi ya Mamelodi. Kama niko sahihi coach.
Lililokataliwa lile.
Kama niko sahihi coach.
Sasa.
Yaani labda unieleweshe kitu kimoja. Kwa katika mazingira yote ambayo unayasema, unamaanisha ya kwamba hakuna contribution ya Stephane Aziz Ki katika mashindano yote ya kimataifa ambayo Yanga amecheza.
Ilikuwepo lakini sio kwa kiasi cha kuonyesha kwamba yeye ndo alikuwa anaamua moment nyingi. Yaani hakuwa man of big occasions.
Kama Fisto.
Nimeeleweka? Yaani yes, kama Fisto. Hakuwa mchezaji ambaye tutategemea kitu hapa ambaye mnasema kwa coach kasema kimataifa, na tukizungumza kimataifa Beni tunazungumza by numbers ama by data ama by takwimu. Si ndio Beni?
Kama una kumbukumbu nzuri. Huyu Stephen katika mechi ya mwisho ya Yanga anahitaji goli 4. Hakukuwa na contribution yake.
Ilikuwepo as a player.
As a player.
Kibali hakuamua yeye.
Sasa
Sababu kumbuka kulikuwa kuna Mchezaji alikuwa nje na alikuwa key player.
ngoja basi kwanza. Watu
alipigwa sindano kwenye ile mechi.
Watasema kwamba mechi aliamua Pacome. Kweli kabisa mechi aliamua Pacome.
Kwa nini watu waseme hivyo?
Individual brilliance za mchezaji ambaye alikuwa anamtengenezea mazingira Pacome huwa hazionekanagi. Yaani kuna wachezaji ambao hautawahi kusema weight yao wakiwa uwanjani. Nataka nikupe mfano mmoja. Wakati Barcelona ikiwa katika peak, ikiwa katika peak yake ya ubora duniani, hakuna mtu alikuwa anamuimba Sergio Busquets hata mmoja. Wakati Manchester United ikiwa katika ubora wake duniani, hakuna mtu alikuwa anamsifia Carrick mwenzake Fletcher.
Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna bora zaidi yao.
Sio kwa sababu kulikuwa kuna bora zaidi yao.
Walikuwepo bora zaidi yao.
Nisikilize basi Festo. Sasa hivi kila mtu Yanga atamsifia Allan Okello, atakutajia kina Pacome. Lakini mimi nakwambia leo kuna mechi nyingi sana, nyingi mno. Watu kama wakina Maxi Mpia Nzengeli wanahitaji kuwa man of the match, kupewa tuzo, lakini huwa hawapewi. Watu kama wakina Duke Abuya wanastahili kupewa tuzo, lakini huwa hawapewi. Wanaopewa tuzo ni wakina nani? Ni wale ambao wanaonekana wamefunga magoli, sio? Lakini tuongee uhalisia. Ukizungumzia Yanga currently, huwezi ukaacha kumtoa Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini utasikia kwamba wana contribution yao, lakini ubora alikuwa nao Malima kwa sababu wamefunga. Sasa mpira huwa hauangaliwagi tu kwenye engo ya nani amefunga nani ameassist. Kuna wanaume huwa wanavuja jasho kuipa timu balance ili yule anayefunga aende akafunge na yule anayeassist aende akafunge. Ndio maana nimekutolea mfano mmoja, nimekwambia Barcelona katika ubora wake duniani. Hapa kuna Messi, kuna Xavi, kuna Iniesta, kuna Suarez. Barcelona ile yenye ubora. Kuna mwanaume alikuwa anaitwa Sergio Busquets.
Oh, sijui hawezi hapo kuexist hapo
Huwezi ukamsikia mtu anamtaja kwa sababu nisikilize Festo.
Kwa sababu tayari kuna bora zaidi yake wengi.
Nisikilize Festo. Yaani ndio tunarudi pale pale. Watatajwa watu ambao wanaonekana mara nyingi kwenye matukio, lakini kuna mtu yuko kwenye shimo anahakikisha ya kwamba hii timu inaenda.
Ambaye ni nani? Yanga ile ya klabu bingwa Beni.
Sio umeelewa? Stephane Aziz Ki watu watamuimba sana ndani. Lakini nikurudishe nyuma. Nikukumbushe mechi moja alafu wewe utaniambia. Watu walikuwa wanamsifia Mkude.
Alimalizana na Mokwena mapema tu, alijikatia kipande chake akawa anadili naye. Sio? Lakini angalia balancing ya timu ambayo alikuwa anakupa Stephane Aziz Ki.
Balance ya timu anatoa Steph.
Katika matukio ambayo yeye alikuwa anakupa kama katika position yake. Na akafanya aliyofanya. Rudi katika mechi nyingi. Unajua tuna kasumba moja, watu wengi, wachambuzi wengi. Tuna kasumba moja ya kuuchambua mpira kutokana na matukio. Lakini ukiangalia mechi nzima unaona kabisa kuna mtu fulani kakaa sehemu ndo kaipa hii timu ushindi leo. Lakini hakuna mtu atakayezungumza.
Mfano Sawa.
Nimekutajia mbona mifano mingi tu hapo hapo.
Beni, sawa.
Umeelewa? Leo hii watu hawawezi kumuimba Kagoma. Watakwambia Clatous Chota Chama, watakwambia nani huyu Wewe Aura. Lakini nisikilize. Kagoma ndo anaipa balance timu ya Simba kwenye shimo. Anafanya mambo mengi sana. Ila kwa sababu watu wanangojea kuona moment, nani ametoa assist ya mwisho, nani amefunga, hawazungumzii watu kama wakina Kagoma. Lakini umuhimu wa watu kama wale wachomoe tu kwenye timu, alafu uone timu itakapokwenda.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba Machango
Sasa Saidi,
Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini Stephane Aziz Ki bado ana uwezo wa kucheza Yanga ndani na nje,
ndio.
Sahihi kabisa. Sasa Saidi,
na akakupa unachotoka kukipata.
yes.
Okay.
Unajua kuna kipindi kinafika, angalia Mamelodi wamechukua ubingwa wa Afrika, sio? Nani star wa Mamelodi?
Mamelodi. Ronwen Williams ndo star Mamelodi,
Nani?
Mlinda mlango.
goalkeeper.
Mlinda mlango, sio?
Mlinda mlango. Yes, ndo nyota.
Wao watakwambia ndo star wa Mamelodi. Lakini angalia kazi aliyofanya Mokwena.
Wewe hapo umeuliza nani mchezaji nyota wa Mamelodi?
Sasa mimi nimekwambiaje? Angalia kikosi chote cha Mamelodi kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka wanafika mwisho, sio? Kwa nini watu, kwa nini
Tebo azungumzwi Tebo. Wao wenyewe South Tebo hawa.
hakuna wanayemzungumza?
Kwa nini? Kwa sababu wako bora zaidi yake kwenye timu, ambao wenye msaada mkubwa kwenye timu kuliko yeye.
Ukitaka kuona balance ya timu inaenda katika uwiano kama huo, lazima uwe na wachezaji wengi walio bora. Ubora wa kimataifa kwenye vilabu vyetu bado uko chini. Sisi hapo wale tumeangalia fainali ya Mamelodi na FAR Rabat. Angalia ile mechi ilivyokuwa, alafu niambie timu gani katika ligi yetu inaweza katia mguu katika intensity ile.
Sasa Beni, hapo hapo kwenye ubora wetu kuwa chini.
Sio, unaelewa? Lakini nini ambacho kimeifanya ile timu, ile mechi iwe heavy namna ile? Ni weight ya wachezaji ambao wamo mule ndani. Kuna mtu mmoja ngono anaongea naye akaniambia, mbona FAR Rabat wamecheza na Yanga wamefungwa? Nikamwambia hadi watu wanavyozidi kwenda mbele wanazidi kubadilika. Na wanakupa kitu kilicho bora kwa sababu ina weight ya wachezaji wakubwa tofauti tofauti ambao wana uwezo tofauti tofauti. Haya yote utasema kwamba sisi tumezoea tumuone Faisal peke yake ndo anaibeba timu, ndo nasikia huyu ndo star wa timu. Ni kweli kuna kipindi kinafika timu inabidi atokee mwanaume mmoja aseme sasa ninakwenda kufanya maamuzi magumu. Kwa mfano, angalia goli la Yanga la na Namungo juzi. Duke Ogabuya aliamua kama mwanaume akasema sasa tumeshajaribu mbinu zote zimeshindikana, sio? Wameenda kushambuliwa, yeye ndo kaanzisha mwendo. Sawa? Kampa pasi Mudathiri, haya basi. Akaangalia akaona kuna space. Kama mtu amjui Duke Ogabuya, ukiangalia akasema huyu kama sio kiungo wa juu basi huyu ni winga pembeni. Yaani kocha anaweza kunisaidia. Uhalisia pale ni mchezaji aliamua kutoa individual brilliance kwake na akaenda akarisk kafunga goli, timu imerudi mchezoni na imepata matokeo, sio? Sasa kwangu mimi angalia mambo yote ambayo ameyafanya Duke Ogabuya. Alafu angalia mtu aliyekuja kupewa man of the match.
Na ndo mchezaji. Sasa man of the match.
Sasa Festo, unajua Machange anaturudisha tena nyuma.
Bwana kachanganya hapa.
Unatuchanganya.
Twende.
Sisi tunazungumzia kimataifa.
Sisi
Nimekupa mfano
Humu ndani mchezaji anaweza akaja akafanya kila kitu. Lakini na bahati nzuri unajua umetoa mfano mzuri kwenye hii mechi iliyo Mamelodi na FAR Rabat.
yani Mamelodi na FAR Rabat. Na FAR Rabat.
Kwa maana hiyo unalizika vilabu vyetu viwe vinaenda kwenye michuano ya kimataifa na kutoka mapema.
Mimi sijasema hivyo.
Hebu tuangalie mwendelezo wa Fiston Mayele anachokifanya.
Na Steph
Tuangalie na mwendelezo wa Azizi Ki.
kwa alichokifanya.
Azizi Ki alikuwa wapi alipotoka?
Yaani kiuhalisia kwamba Malima wewe hauoni haja kabisa Yanga kumrejesha.
Ngoja.
Ngoja kwanza mpe nafasi.
Ndio.
Tuangalie nani Machange. Azizi Ki alipotoka hapa ameenda timu gani?
Alienda Wydad Casablanca.
Alienda Wydad.
Mwendelezo wake?
Alifika kule akawa ameonekana kwamba yuko overweight, akapunguza mwili, lakini bado akawa afiti kwenye mfumo.
Akawa afiti kwenye mfumo.
Afiti kwenye mfumo wa Wydad.
Baada ya hapo
Akauza.
Wakamuuza.
leo anarudi Azizi Ki hapa. Kwa humu ndani mimi nasema sina matatizo.
Au ndani hakuna neno ligi yetu.
Humu hamna neno, lakini naangalia yani malengo ya klabu
Huku
Kocha.
kwenye michuano ya kimataifa.
Mudathiri haya anaweza kaipa kitu Yanga kimataifa.
aweza sababu kasha prove hivyo. Approve zidi ya TP Mazembe. Hiyo shirikisho Yanga anaenda finali.
Unajua bwana, hebu
Yaani hoja ya Machange naamini kwamba kama muda anaweza
tuheshimuni bwana mpira.
Kwa nini asiweze muda wakati kasha
kaipa na
Yaani kwa nini mnataka kusema kwamba Steph hawezi?
prove hiyo safari? Sio hawezi.
Kwa sababu ameenda Wydad akatoka Wydad akaenda Al Ittihad.
No, hatujasema hawezi Beni. Hatujasema hawezi.
Shida ni nini?
Ni hivi. Tena wakati tunazungumza umeanza kuhusu shirikisho, nikakwambia shirikisho Steph alikuwa aanze, alikuwa anaanzia benchi.
Si ndo msimu wa kwanza Steph amekuja katika ardhi ya Tanzania?
Naendelea sasa.
Baada ya hapo nini kilitokea msimu uliofuata mpaka anaondoka?
Naendelea Beni. Msimu ule mchezaji aliyebeba timu aliyekuwa nyota ni Fisto, ndo aliamua moment nyingi. Tumekubaliana. Msimu wa klabu bingwa
Aliyeamua moment nyingi, lakini huyo huyo Steph naye kuna moment ameziamua.
Steph Yanga anaenda shirikisho alikuwa mchezaji wa benchi. Yaani ni surplus kwamba huyu bwana yeye njoo cheza hapa. Finali ya kwanza, final aliingia. Final Steph ameingia, unaona mchezaji wa kawaida anapewa mali, mfuko umetoboka, kocha anadanganya.
Uko sawa kabisa.
Hakuwa na confidence.
Nimeuliza hivi.
Naendelea sasa. Msimu wa pili Beni wa klabu bingwa ambao ndo wanaongezeka Zuzu Pacome, wakina Kwasi Atola yao. Pacome ndo aliibeba Yanga klabu bingwa, mechi nyingi aliziamua yeye. Gemu na Ali. Mpaka tukawa tunasema huyu jamaa mechi kubwa ndo anaamua kuonyesha yeye anataka kuondoka. Game na Ali Benjamin Mkapa, Zuzu Pacome anaiamua yeye mechi kwamba hapana, pointi 3 haziondoki, si ndio?
Sasa.
Game dhidi ya CR Belouizdad alikuwa na injury, ikasemekana ilibidi apigwe painkiller acheze, si ndio? Yeye ndo alikuwa ni nyota. Hiyo nazungumzia kimataifa. Nyakati zote Yanga wanafanya vizuri. Wachezaji ambao waliokuwa wanaibeba timu. Fisto shirikisho, klabu bingwa ule msimu Yanga anakwenda kutolewa robo finali, ni Zuzu Pacome ndio alikuwa mchezaji nyota. Sio tunaelewana? Coach concern yake ni kwamba hana shida na ndani. Kila siku tunasema humu ndani kwetu sisi tunajua sababu level ya wachezaji wa mfano kama klabu ya Yanga huku ndani kwa level yao ni kubwa. Yani uwezo wa kupambana ndani wanao. Mimi kurejea kwa Steph sina shida, nimesema. As a free agent ni ongezeko zuri, lakini Yanga bado wanahitaji mchezaji mwingine kama Jean Claude Girumugisha ili wamtegemee pia, sio Steph peke yake, sababu Steph hajawahi kutegemewa na Yanga kimataifa of course, na akawa na kusema leo tunakwenda kimataifa, kama vile kwenye ligi uhakika mechi 3 mfululizo unajua Steph atafanya kitu.
Kuna
Ndio maana Beni anatafuta moment moja. Sasa mimi sitaki moment ya mechi moja. Nimezungumzia kama kocha anavyosema, unakuwa na mchezaji una uhakika. Kwa mfano Beni katoa mfano kuhusu FAR Rabat na Mamelodi, si ndio? Ukienda FAR Rabat na Mamelodi hakuna mchezaji anayetegemewa. As a team kama kundi lina wachezaji wengi bora ambao wana uwezo ngoja basi Beni basi.
sasa ndo maana nimekwambiaje Festo? Yaani hapo hapo usiende mbali. Hapo hapo upofika. Ndio maana nimekwambiaje? Yaani mwisho wa siku Stephane Aziz Ki atahukumiwa kwa mengi kwa sababu sisi no, nisikize basi kwanza kidogo.
Hatujamhukumu kwanza hapa.
Hebu tusikie hoja ya Machange.
Usipanic, nisikize kidogo. Ukiichukua Mamelodi, ndio maana nikauliza hapa, star wa Mamelodi ni nani?
Ronwen Williams team captain ndo nyota.
Ronald goalkeeper, si ndio? Ndo captain wao.
Lazima kuwe na nyota timu yoyote.
Nisikilize basi taratibu, tutanielewa tu.
Nauza ni Themba Zwane of course, lakini mchezaji nyota ni goalkeeper.
Nisikilize Festo.
Sawa.
Ukiangalia Mamelodi yote, Mamelodi yote imejaa talanta kuanzia mwanzo mpaka kwenye benchi.
Mpaka benchi wanaokaa jukwani.
Na mpaka ambao wachezi wako jukwaani. Umeelewa?
Yaani unaokaa jukwaani.
Umeelewa? Hapa kocha ategemee kwamba Matthews atanipa matokeo, ategemee kwamba Mokoena atafanya, ategemee, yani anajua muda wowote, wakati wowote, mtu yoyote anaweza akafanya, yani mpango wa mwalimu uko pale pale. Sawa? Lakini mwisho wa siku kuna zile mechi ambazo nakutana nazo, kocha mwalimu anaelewa mmejipanga, mmefanya kila kitu, alafu unakuta mechi imeshindikana, sio? Anatokea mtu mmoja anaamua kuibeba timu kwenye mabega yake.
Shalulile nyakati hiyo kafanya msimu uliopita.
Umeelewa? Atanitajia watu kama kina Shalulile.
Brian Leon dirisha dogo kaja kufanya na kaja kuwapa ubingwa.
Umeelewa?
Brian Leon.
Lakini sio kwamba hao wengine sio bora. Umeelewa? Turudi katika timu zetu za ndani. Timu zetu za ndani ndio maana naambia kocha zina wachezaji standard ya kawaida. Kwa hiyo ukiwachanganya na hao wengine unakuta mzigo mkubwa anapewa fulani. Na ndio ukuta kwamba yule fulani akishashikiliwa siku hiyo hakuna shughuli. Umeelewa? Kwa hiyo kimataifa sisi tutabaki tu tunaendelea kupanga sababu hatuweki hela. Kaka, Mamelodi Sundowns mabilioni ya pesa yamelala. Yani unaangalia mechi hivi, sawa? Kila pasi inapopelekwa unaona pale kuna bilioni 1, kuna bilioni 2. Taje gharama Mamelodi amechukua kwa bilioni ngapi?
6.
6. 6. Hiyo budget ya Simba Yanga msimu mzima.
Nashafika 6 7 shafika hiyo kwa gharama. 6 7 shanunua sana.
Budget ya Simba Yanga msimu mzima hiyo. Ndio. Kwenye usajili.
Kwa hiyo walisema ndio.
Kwangu mimi timu zetu bado hazijafika kwenye weight ya kusema kwamba wana kikosi ambacho kina wachezaji expensive na unaweza ukaona kwamba huyu ni star.
Hazijafikia.
Kwa mwisho wa siku kuna wachezaji watu. Unaona sasa hivi kwa mfano kama kijana wako ana ambaye wewe umuelewi bado. Kijana wako Alan Okello Starboy bado mzee wangu Malima hamuelewi.
Na Starboy.
Na uzuri mmoja mimi nafurahi. Unajua kwa nini? Kuna kitu ambacho kocha anakitaka cha ziada. Ukikutana kwenye mechi kubwa fanya kitu. Lakini mwisho wa siku angalia kwenye timu hizi hizi tu za kawaida. Kuna wachezaji wanapewa sifa kubwa, lakini hata kwenye hizo mechi kubwa ndogo pia hawafanyi kitu. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku sisi sasa hivi kila mtu anamsifia Alan Okello. Watu sasa hivi wamekaa wamekunja mikono wanamngojea kimataifa atafanya nini?
Sawa, bwana.
Umeelewa? Lakini ukija kuangalia yule kimataifa anaweza akakunyima, sio kwamba hana talanta. Unakuta mzigo kwake unakuwa mzito to an extent anashindwa kudeliver kwa sababu amezungukwa na watu ambao ni standard.
Bwana tu.
Sasa hiyo
Wewe mtu uko kimataifa unazungukwa na kina Mwanengo na kina na wakina bana wewe bana wewe bana wewe bana wewe
Beni Saidi
Sawa,
bwana.
sawa
Mpira uheshimiwe nyinyi, mpira
tumelizungumza ndio.
kidogo kidogo tu hapo Sakafi.
unahitaji fedha nyinyi.
Ndio.
Tushasema kwenye fedha sio vilabu vyote vina fedha. Ndio kuweza kufika hiyo level za kufanya vizuri. Issue ni scouting, kurecruit wachezaji wazuri. Nimetoa mfano hapa kila siku nasema Girumugisha katolewa daraja la pili. Loi Jin anacheza timu yoyote Afrika, si ndio? Na ndo anatakiwa na Dar es Salaam Young Africa, si ndio? Uwezo wa kununua, niweke wazi kwanza, kushindana na vilabu hivi ambavyo viko pale, hatuna hiyo fedha. Ila uwezo wa kuinvest kwenye technical bench, kuweza kurecruit wachezaji wazuri, una uwezo ukawa na msimu mmoja mzuri na ukaweza kufanikiwa kufanya vizuri. Tusidanganyane, sio timu.
Festo, Azam sio na pesa.
Ben, nielewe kwa makini.
No, nataka nikupe mfano mmoja ulio hai alafu unielewe. Azam sio na pesa.
Fedha za ndani tu za kushindana ndani.
Na hizi na Namungo na kina nani?
Ndani.
Sawa, bwana, huu ni mjadala.
Kama ni hivyo basi.
Okay.
Za ndani.
Kama fedha za Azam za kushindana na Namungo na ndio unaenda kuchukua kina Kitambala huko, unakwenda kuchukua kina nani, kina Meza huko, unaenda Colombia kwa ajili ya Namungo.
Sawa. Sawa. Bwana, tukatishe huu mjadala.
Serious.
Tumezungumza mengi kuhusiana hilo. Machanga Junior, Benson Machanga anaamini kwamba Stefano Aziz Ki ana msaada mkubwa kwenye ligi ya ndani hadi kwenye michuano ya kimataifa, lakini Bakari Malima Jembe Ulaya pamoja na Festus Mkwe Festonga anaamini kwamba Stefano Aziz Ki bado hatoshi kwenye michuano ya kimataifa. Ndivyo ambavyo tunatamatisha huu mjadala ulivyo kuhusiana na hiki ambacho kipo na taarifa ambazo zipo kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji Stefano Aziz Ki msimu ujao kuonekana pale, kurudi pale kwenye klabu yake Young Africans. Kwa hiyo bwana, kuna Stefano Aziz Ki, kuna Alan Okello.
Wote namba 10? Yes, ndio. Wote namba 10.
Wote namba 10.
Huku kuna Allan Okello, huku kuna Stephane Aziz Ki. Na wote wanatumia gula kushoto, si ndio?
Wote wanatumia kushoto. Anarudi. Kwa Yanga wanaona safari yao ili tufike huku twende na Steph. Rudishe Steph hapa.
Inawezekana si kama upande wa pili kule.
Upande wa pili eh? Kwamba turudishe huyo. Haya bwana, mimi lakini kama ni bure sawa, ila uwezo wa kumnunua nimesema hapa Yanga hawana hela ya kuweza kumnunua Stefan Aziz Ki.
Sio kama mtu anavunja mkataba.
Saidi. Huyo mtu avunje mkataba hivi hivi tu kwa matakwa yake. Kwamba jamani mimi navunja tu naondoka. Hakuna mkataba unavunjwa hivyo Saidi. Mkataba unavunjwa kwa makubaliano pande zote mbili na kwa kulipa gharama na kucompensate.
Kwa hiyo Yanga kumnunua hawana hiyo fedha.
Hawana hela Yanga kumnunua Stefan bilioni 2. Hela kumnunua Stefan.
Nani huyu naye huyu waliti nani huyo?
Hawana.
Na mazungumzo ambayo yanaendelea.
Nani Girumugisha.
Girumugisha.
Na yeye pia labda iwe chini ya of course kwa kufumba macho kuchukua wachezaji wachache watatu wanne kwa kutenga bilioni labda hata bilioni 10 inawezekana kwamba bwana tusikusanye wakina Dumbia, wakina Bobu Aboeli, wakina Buba Jamel, nani mwingine kocha saidie, maana wamekusanywa wakina Kouma, si ndio?
Kocha. Kocha.
Sijamaliza mimi. Au kuna nini beni kuongea?
Hapo hapo nataka unajua ndo narudi pale pale nasema hivi.
Unataka kuongea beni? Sawa.
Sisi kwenye vilabu vyetu hapa Tanzania hivi ndani. Mimi bado nina imani moja kwamba hatujawahi kuwa serious na mashindano ya kimataifa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.